Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, kama unavyoona hapa leo ninakuletea program moja nzuri nzuri, kijana ambao upo Tanzania. Ni jinsi ya kutengeneza pesa kwa kumiliki website au blog kama hii ya michuzi.co.tz. Watu wengi wanaingia tu kusoma soma vitaarifa humu, lakini hawajui kwamba hawa wamiliki wa hii mitandao wanapiga pesa za kutosha. Na wale wenzangu ambao mmejaribu blogging, mmefanya, umefungua ka blog, umefanya fanya ukaona hamna kitu unachoingiza, njoni kwangu. Najua kabisa kuna watu ambao mmejaribu kufanya blogging lakini hamkufanikiwa kwa sababu mlikuwa mnafanya kama individual. Sasa ungana nasi kwa sababu tuna program moja ambayo ni kubwa inayounganisha bloggers zaidi ya 1000 Tanzania, ili mtu yoyote anayetaka kutangaza biashara mtandaoni atangaze kwenye blogu za Watanzania na sio Facebook. Nadhani wasomi ambao mnatazama hii video mnajua kabisa kwamba nchi nyingi huwa zina discourage, yani hazipendi pesa yao iende nje ya nchi. Lakini nchi hizi nyingi, yani nchi zote huwa zinapenda pesa za kigeni ziingie ndani. Yani wewe ukifanya kitu, ukiuza kinyago, kwa mfano amekuja mzungu kununua kinyago, kinyago sijui zile nini mnaita nini zile wanachonga chonga zile, kinyago kinafanana sijui na swala, akinunua mzungu akaacha dola, manake uchumi wa Tanzania unakuwa umekua. Lakini wewe ukienda kutangaza Facebook afu hii shilingi yako ukaipeleka Marekani kwa yule mmiliki wa Facebook, maana uchumi wetu unashuka. Sasa sisi wasomi ambao tumesoma tunatakiwa tutengeneze programs za kuikomboa nchi yetu. Program mojawapo ni kusaidia wasomi wa Tanzania waweze kuwa na website au blogu ili Tigo atangaze kwenye blogu za Mtanzania, Facebook nani huyu Voda atangaze kwenye blogu za Watanzania. Hawa vijana ambao wanauza dawa, sijui dawa virutubishi, sijui nini Facebook, wanalipia pesa kwenda Marekani, hawa wote pesa yao iliwe na Watanzania, yani watangaze kwenye blogu za Watanzania. Hili linawezekana kama utanifuata WhatsApp 0767 23 98 55. Angalia vizuri kwenye hii video hii namba ya WhatsApp, nitafute WhatsApp. Ukipiga sitaweza kukuhudumia kwa wakati kwa sababu watu ni wengi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo wewe unachotakiwa nitafute WhatsApp ni kuunganisha na group letu la WhatsApp ambao linatoa mafunzo. Yaani hapa utatengenezewa blog. Ukishatengenezewa blog kama hii unayoiona hii, ukishatengenezewa hata kama bure utatengenezewa, ili mradi uwe serious. Yaani kuna maswali fulani utaulizwa, kama utaonekana upo serious kweli kweli, hutatoa hata shilingi 100. Yaani utapata blogu bure. Kwa wale waliopo serious kwamba tunajua huyu kijana ana nia, ana nia kabisa, anaonekana ana nia, lakini pesa hana. Either umetoka tu chuoni huna hela. Halafu hizi blogu, yani mimi nikisema nikutengenezee nikudesignie blog kama hii, hautoi zaidi ya shilingi 50,000. Yani ni chini ya shilingi 50,000 kwa yule ambaye anataka kwa ajili ya kazi zake tu binafsi, chini ya shilingi 50,000. Lakini wale watakaotaka kuunganishwa kwenye network ya matangazo ambao utakuwa unalipwa kwa idadi ya views. Yani hizi page mtu akiingia kusoma hapa hivi habari hizi, akisoma hivi habari hizi, maana yake hiyo inaitwa ni view moja. Akirudia baadaye tena kusoma ni view ya pili. Akirudia tena view ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa kwa siku mtu mmoja anaweza akatazama labda mara tatu, mara nne. Kwa siku ukipata views 1000, maana yake wewe unazidisha mara tano sasa na malipo yako ya siku hiyo. Shilingi 5,000 nitakulipa siku hiyo. Sasa blog kama hizi kupata views 10,000 kwa siku ni kazi ndogo sana, kwa sababu utafundishwa kwenye group letu jinsi ya kupata followers. Hayo mapeji ambayo mnayafungua Facebook na mnayatangaza, sijui like, mnataka mpate likes. Kama umeshawahi kufanya hiyo kasumba, umepoteza pesa zako. Yaani kuna mtu analipia kabisa pesa ili atangaze Instagram account. Hivi wewe Instagram inamilikiwa na mzungu, alafu wewe unalipia utangaze ka sehemu ka Instagram. Yaani unampa, I say, unampa pesa mzungu utangaze mtandao wake. Yaani wewe unalipia kutangaza mtandao wa Facebook. Si unatangaza page si ya Instagram, page si ya Facebook, sio page yako. Sasa hapo hulipwi chochote kwenye matangazo. Yaani hela ya matangazo yote hulipwi hata 100. Vijana wengi sasa wanaanza kuhangaika. Nimeshapata followers 1000, sasa ngoja nianze kutangaza matangazo. Nani atakuja kutangaza kwenye page yako wakati anajua kabisa akimlipa mzungu Tangazo lake linaonekana kwa watu 25,000, lakini akikulipa wewe tangazo lako litaonekana kwa watu 300. Kwa hiyo unakuta umepoteza pesa kutangaza page ya Facebook ili upate followers, alafu baadaye wewe unashindwa kupata wateja. Kuna mwingine anasema ngoja nitangaze hii page ya Facebook ili nianze kuuza dawa. Haya, kasumba inakuja hapa. Umeshatangaza page yako ya Facebook, umepata followers labda 10,000. Unaanza kutangaza biashara zako, unauza TV, upo Dar es Salaam, au unauza dawa sijui ya kisukari, upo Dar es Salaam. Mgonjwa yuko Dodoma, mgonjwa mwingine yuko Kigoma, mwingine yuko Songea, mwingine Mbeya. Kasumba inakuja hapo. Nani aanze kutuma? Uanze kutuma wewe dawa au aanze kutuma yeye hela? Watakuwa ni matapeli hawa. Tayari hamna biashara. Sasa njoo upige pesa kwa matangazo. Sasa hivi tunaenda ni digital era. Yaani watu sasa hivi wanahamia mtandaoni. Nimemsikiliza Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa habari, sijui na mawasiliano nini, ile wizara ile ya habari. Amesemaje? Sasa hivi matajiri wanaokuja kuibuka, matajiri wakubwa ni wale wanaotengeneza contents. Tukisema contents ndio hizi taarifa hizi ndio contents hizi. Hata wewe unaweza kuziweka. Na wewe utashauriwa uweke taarifa kama hizi, utashauriwa uweke taarifa za kile ulichosomea au kile unachokipenda sana. Aliyosomea kilimo afundishe jinsi ya kulima kitunguu kwenye blogu kama hii hapa. Utafundishwa jinsi ya kuandika makala inayofundisha jinsi ya kulima kitunguu, jinsi ya kulima nyanya, jinsi ya kuzuia magonjwa, jinsi ya kufuga sungura, jinsi ya kufuga nguruwe, jinsi ya kufuga bata, yani wewe unaandika jinsi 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 jinsi. Hakika nakwambia hutakosa views 10,000 kwa siku. Sasa ukipata views 10,000 kwa siku na shilingi 50,000, ndio hicho alichokuwa nakwambia Nape Nnauye kwamba matajiri wanaoibuka sasa hivi ni wale wanaotengeneza content. Huyo Mark Zuckerberg, mmiliki wa Facebook, anapiga hela akiwa amelala, yani amesinzia au akiwa anatembea kwenye gari yake, akiwa anaogelea, yeye anapiga pesa kwa sababu nyinyi si mnampelekea. Ukitangaza pale Facebook ukalipa $10, ni 25,000 hiyo imeondoka. Imeenda Marekani. Unapata sijui likes 10, 20, hela imeisha. Lakini tukitengeneza hii system, wewe msomi ambaye upo chuoni sasa hivi, mwambie na mwenzako, share video hii na rafiki yako, chukua namba yangu hii mtumie, mwambie mtafute huyu mtu WhatsApp. Tunatengeneza network moja ya matangazo kwenye blogu hizo zote 1000. Network moja. Yaani mtu aliyepo Dodoma anasomea uchumi, atafundisha mambo ya uchumi, lakini kutakuwa na tangazo linazunguka kwenye blog yake. Hilo tangazo litaonekana kwenye blog ya mtu ambaye yuko Dodoma. Hilo tangazo alilolipia Tigo litaonekana kwenye blog ambayo yuko Songea. Hilo tangazo alilolipia labda Voda litaonekana kwenye blog ya mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Yani Tanzania nzima, popote pale ulipo, tangazo lile litazunguka. Kwa hiyo unakuta ile share ya matangazo haiendi tena Facebook, inakuja kwa wasomi wa Tanzania. Tumetengeneza ajira hapo za watu 1000 tayari. Tumetengeneza ajira za watu 1000 kupitia teknolojia. Ndio kila alichokuwa anasema Nape Nnauye, Mheshimiwa Waziri wa Habari, kwamba watengeneza contents ndio wa matajiri wajao. Search Google au YouTube taarifa inayohusiana na uzinduzi wa channel moja inaitwa channel ya Cheka, Cheka Tu, sijui Cheka Tu, yani channel ya vichekesho imeanzishwa Tanzania. Sasa alivyokuwa anazindua hiyo channel ya vichekesho ndio akazungumza hii kauli kwamba matajiri wanaoibuka sasa hivi ni wale wanaotengeneza content. Njoo utengeneze nawe content. Upo chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, chuo chochote kuanzia certificate ya maendeleo ya jamii, certificate ya kilimo, certificate ya nini, nitafute WhatsApp kwenye namba yangu hiyo unayoiona kwenye hii video au niliyoitaja mwanzoni kabisa mwa hii video. WhatsApp niweze kukuelekeza uliosomea kilimo posti nini. Na uzuri na kuunganisha kwenye group letu la WhatsApp la kila siku, updates za kila siku. Jamani, leo umepata changamoto gani? Mbona wewe views upati? Fanya hiki upate views, andika hiki ili uweze kupata views. Haya malipo jamani, leo nani analipwa, kesho nani nani nani. Yani taarifa zote zinakuwa transparent, tunakuwa na transparent ya kutosha, uwazi, tunaweka uwazi kabisa, tunatolea mfano kabisa, huyu anafeli hiki kwa sababu hafanyi hiki, huyu anafanya hiki kwa sababu anafanikiwa hiki kwa sababu anafanya hiki. Kwa hiyo unajifunza kupitia wenzako. Group la watu 1000 la WhatsApp, kila mtu ana blog yake. Hizi blog zote tumeziunganisha na mfumo mmoja wa matangazo. Tunatarajia kwamba mtu wa chini kabisa, yani mzembe wa mwisho, atapata views 50,000 kwa mwezi.
Views 50,000 kwa mwezi ukizidisha mara tano ni sawa sawa na shilingi 250,000. Haijakusaidia ndugu yangu ambao umetoka chuoni leo huna ajira. Haijakusaidia wewe ulioajiriwa kuongezea pesa ya ziada pale ambapo mshahara hautoshi. Haijakusaidia wewe ambao upo chuoni sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo ambaye unanisikiliza kwenye hii video, ninaomba ushare taarifa hii na marafiki zako. Ni video ndefu lakini ina maana sana. Maana najua sana Watanzania tulio wengi tunapenda kuingia kwenye mtandao kuenjoy. Sasa tutumie huu muda ambao tunaingia mtandao kuenjoy, tutumie kutengeneza pesa. Na tunaweza. Hakika tunaweza. Nitafute WhatsApp kwenye namba ambayo unaiona ili niweze kukutrain wewe kama wewe uliosomea, umesomea nini? Yaani kozi yote uliosomea, jamani, hapa hatubagui kozi. Kozi yoyote uliosomea au unasomea. Yaani sio lazima uwe umemaliza chuo. Hata kama upo chuoni sasa hivi ndio unaingia mwaka wa kwanza au umeshapata tunaita admission, utaenda kuanza chuoni muda sio mrefu. Nitafute WhatsApp. Yaani umemaliza tu form 6, unajua kabisa hivi naenda chuoni. Kwa nini nasema wanachuo? Kwa sababu wanachuo mna uwezo wa kutengeneza content za Kiingereza. Nawapa siri sasa. Wanachuo mnaweza kutengeneza content za nini? Za Kiingereza. Ndio maana nina base sana na nyie. Kwa sababu nyie ukitengeneza content ya Kiingereza ndugu yangu ina value kuliko content ya Kiswahili. Nitazungumza haya kwenye group ambayo naenda kuunganisha la WhatsApp, ndio nitakuwa nafundisha sasa kwa nini content za Kiswahili hazina value zaidi ya content za Kiingereza. Sikutishi wewe ambaye hujui Kiingereza. Njoo WhatsApp. Utapata content ambazo sio za kuandika maneno mengi. Utakuwa unafanya vitu fulani tu, unapost picha. Hivi unajua unaweza kama unaingia tu, yani wewe kazi yako ni kupost picha tu, unapiga picha hapa kitu fulani na kipost kwenye blog. Unapiga picha fulani na post kwenye blog. Watu wana search vitu mbalimbali. Vitu vingi. Halafu yani kupata kidogo sio sawa na kukosa kabisa. Sawa utaandika content za Kiswahili, utapata kahela fulani utakapata. Hako kahela katakusaidia. Kwa sababu usiseme sasa kama hazina faida hizi za Kiswahili sasa ngoja tuache. Wapo watu wanaotangaza mambo ya madawa, wao hawataki content za Kiingereza. Wale wanataka content zozote, yani anataka tu mtu aone. Na ni Mtanzania anatangaza kwenye blog za Kiswahili, utapata pesa yako. Nitafute WhatsApp uweze kuelekezwa. Comment hapo chini kama unatazama Milionea TV, channel yako pendwa kabisa inayokufundisha mbinu mbalimbali za kutengeneza pesa, inakufundisha pia kuepukana na matapeli wa mtandaoni. Yaani hiyo ukifollow hiyo YouTube channel utapata faida nyingi sana. Sasa nifundishe kwa nini blog zinaingiza pesa? Kwa nini huyu Issa Michuzi yeye anaposti kuanzia 2008 hajaacha blogging? Kwa nini? Kwa nini anaendelea na blogging? Unakiona hiki kitu kimeandikwa bonus bab kubwa inakusubiri. Hili ni tangazo. Huyu ametangaza hapa, amelipa pesa nyingi. Kama yani aka kaeneo unako kaona aka tu kuweka hapa tangazo si chini ya 300,000 hapa kwa Issa Michuzi. Si chini ya 300,000 kuweka haka katangazo. Ndio pesa zinaingia hivyo. Haya, kuna mwingine huyu hapa chini TRA, huyu naye ametangaza hapa. Hivi amelipia, amemlipa huyu blogger. Usizani kwamba ameweka bure hapa. Hii hakiki stempu. Linda afya yako, hakiki stempu kwenye kinywaji chako mwenyewe. Amelipia hapa. Si chini ya 300,000. Haya. Kuna huyu chini hapa Asas Milk. Aka kaeneo unako kaona aka. Amelipia aka si chini ya shilingi 300,000. Hapa ana shilingi ngapi? Ana 900,000. Hapa tu. Hapa tu ana 900,000. Mwenzangu na mimi unaferi wapi? Unaferi wapi? Sasa ili uweze kufanikiwa kama Issa Michuzi lazima uwe star, uwe mwandishi wa habari, uwe sijui nani, uwe Diamond Platnumz, uwe sijui nani. Lakini kwa sisi ambao tumetoka chuoni leo ndio tumekujia na programu hiyo. Sasa tuna blog together. We are blogging together. Tunaungana. Wewe una views 50,000, mimi nina views 50,000 kwa mwezi, mwenzangu mwingine yuko Dar es Salaam ana views 50,000, kuna mwingine yuko Dodoma ana views 50,000. Tukipata watu 1,000 maana yake tuna views milioni 25. Kila mwezi milioni 25. Nani ataenda kutangaza tena Facebook? Kwa sababu anajua kabisa nikitangaza kwenye hii system tayari nimepata wateja. Kwa nini niende nikapeleke pesa Marekani huko wakati hapa ni rahisi tu? Na hapa natangaza kwa mtu nayemuona. Maana tunakuwa na ofisi yetu, ofisi ya matangazo. Mtu anakuja ambaye haamini kwamba hii kitu inafanyika, anakuja sehemu fulani.
Nadhani idea umeiona. Mpaka hapa idea umeiona. Achana na kublog alone. Yaani una blog wewe kama wewe umetoka chuo sasa umefungua ka blog kako bure hapo. Unapambana nako kila siku unaposti michezo, unaposti sijui nini, ukitarajia utapata views sijui 500,000. Huwezi. Ila kupata views 50,000, kupata views 100,000 kwa mwezi utaweza. Na ukipata views 100,000 bado hawatoshi. Kwa nini hawatoshi? Watangazaji wakubwa ni haya makampuni kama Tigo, Voda, Airtel. Hawatangazi kwa watu 100,000. Si wataenda kutangaza Facebook kwenye milioni 20 na ngapi? Yaani wanajua kabisa tunaifikia Tanzania nzima. Milioni 20 na kitu. Lakini ukimwambia Tigo kwamba tuna network ya watu milioni 25 kwa mwezi, hii hapa. Na hizi mambo ya teknolojia hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa analytics. Yaani tunaongea kwa facts. Unaona views yao hapa. Mwezi huu wameingia views yao, mwezi huu views yao. Hii ni Dodoma, hii ni Dar es Salaam, hii ni Songea. Wewe unataka kutarget wapi? Unataka kutangaza wapi? Nataka kutangaza Dodoma. Haya, tutakurushia kwenye blog ya Dodoma hii hapa. Wewe unayemiliki blog ya Dodoma, makio share ni yako. Mpaka hapa kuna mtu hajanielewa? Najua tu wale wazembe wote walishasikiliza mwanzoni wakaacha. Wanajua wewe anaongea pumba tu. Lakini nakupongeza wewe uliofika mpaka hapa kwenye hii. Yaani mpaka hapa umesikia, mpaka hapa nilipoongea saa hizi umesikia. Hakika wewe unaenda kubadili maisha yako. Sasa share na marafiki zako, waambie hii video ni muhimu sana, sikilizeni mpaka mwisho. Si unabonyeza hapo chini tu na share. Unaweza ka download, kuna YouTube downloader. Ingia Google pale, search YouTube downloader, chukua link, tupa pale, download hii video, kaa nayo kwenye simu, sikiliza na marafiki zako ukiwa chuoni, ukiwa darasani, ukiwa kwenye gari, sikiliza na wenzako. Tunataka tutumie teknolojia kutengeneza pesa. Matajiri wanaokuja sasa hivi ni wale wanaotengeneza content. Facebook ni tajiri mkubwa, anaitwa Mark Zuckerberg. Yeye ni tajiri kwa sababu anatumia akili zetu sisi, tunatengeneza content, yeye anapiga hela. Yaani sisi tunatumia bure mtandao wake kuwasiliana. Tunavyowasiliana sisi tunatengeneza content. Tukishatengeneza content yeye anapiga hela. Google anapiga hela kwa sababu watengeneza content ndio sisi. Uzuri wa Google, yeye kuna share fulani anaitoa kwa bloggers kama utapata matangazo yake. Hiyo ndio faida ya Google. Lakini Facebook hamna faida yoyote. Ndio maana wengine wanasema mtandao wa wapumbavu. Samahani, lakini wengine wanasema mtandao ule wa wajinga jinga. Ndio maana ukiingia Facebook wewe utakuta comment za kishamba shamba tu. Yaani hazina maana. Yaani ni vichekesho chekesho, vichekesho chekesho asubuhi mpaka jioni. Utadhani nchi imeendelea. Kumbe bado tuna shida. Utadhani huyo mtu ameridhika kila kitu, yani ana hela za kutosha. Yaani kucheka cheka tu pale Facebook, comment ujinga na kadhalika. Kumbe huo muda unavyotengeneza hizo content unamnufaisha yule mzungu, anaingiza pesa nyingi. Leo nimetoa siri. Ule muda unaocheza cheza Facebook, unacheza cheza Instagram, unacheza cheza WhatsApp, unamuingizia mzungu hela. Tutabaki kuitwa maskini, Afrika maskini, wenzetu kumbe wanacheza na akili zetu. Sasa tutengeneze content zetu wenyewe, tunazozimiliki wenyewe, tuingize pesa, tusaidie watoto wetu wasome vizuri, watoto wetu wale vizuri, waishi kwenye nyumba nzuri, wasafiri wanavyotaka, akiumwa atibiwe vizuri. Tutumie muda wetu kutengeneza pesa mitandaoni. Sio kila fursa mtandaoni ni fursa. Kuna nyingine ni za wapigaji, watakuibia hela, kuna wengine wanakuibia muda. Facebook wanakuibia muda. Wewe ukiingia pale unacheka cheka, hey, umecomment, hey. Yeye kashaingiza hela pale. Na tunaompelekea hela ni sisi wenyewe tena tunayetengeneza content. Yaani tunatengeneza content alafu tunampelekea na hela. Tunampelekeaje hela? Si ndio yale matangazo? Mtu anatangaza si dawa za nguvu za kiume, sijui nini, amelipia Facebook yule. Hela imeenda. Narudia tena, wasomi tunajua kabisa nchi huwa zina discourage pesa ya ndani kutoka nje, ila zina encourage pesa ya nje kuingia ndani. Basi tuiunge mkono nchi yetu, taifa letu, tutengeneze hii network ya matangazo ili watu watangaze kwa Watanzania wenzao. Pesa ibaki hapa hapa, tuitumie hapa hapa Tanzania. Na sio hivyo tu, kwa sisi wasomi ambao tunatengeneza content za Kiingereza, tuta attract hadi wale watu wa Nigeria, watu wa Kenya, watatamani watangaze Tanzania kwa sababu wana program zao nao wanatangaza online. Mtu wa Marekani atatangaza Tanzania, pesa ya Marekani itaingia wapi? Tanzania. Tuna mifumo yetu ya kupokea pesa za Marekani. Tuna mifumo yetu ya kupokea pesa za Nigeria. Kwa tunaingiza pesa za kigeni ndani, tunakuwa tumeisupport nchi maendeleo.
Kwa hapa nimewafundisha. Kwa hiyo taarifa Issa Michuzi yeye ndio taarifa zake ni kama hizi. CTI wanachama wajadili utitiri wa tozo. Ukibonyeza hapa unaona taarifa. Haya, hizi ni taarifa za watu waliosomea journalism. Wewe huhitaji kuwa umesomea journalism, umesomea IT, umesomea sijui kilimo, umesomea ufugaji, umesomea sijui nini inaitwa mifugo hiyo, umesomea sijui maendeleo ya jamii. Wewe nitafute WhatsApp kwa namba yangu ili niweze kukutrain ufanye nini. Una certificate, una diploma, una masters, una PhD, njoo tujadili na kijana mwenzako tuweze kuikomboa nchi. Tutaitwa maskini mpaka lini wakati uwezo tunao? Tutawategemea wazungu mpaka hivi? Najua mzungu akizima Google, akazima Twitter, akazima Facebook, akazima mitandao yake ya Instagram, Watanzania tunabaki tunawasiliana kwa nini? Hiyo ni challenge tu ndogo. Tutatumia mtandao gani? Tutatangaza wapi? Amezima mitandao yake sasa, yani tunatolea hata mfano amezima. Sisi tunafeli wapi wakati tunasomea haya makozi ya IT, information nini hizi? Hivi tunashindwa kutengeneza kweli kama mtandao tu kwamba Watanzania nao wana mtandao kao? Tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinawezekana, lakini tunatakiwa tupanuane mawazo, tupeane uelewa. Tafute WhatsApp ndugu yangu. Kumbuka kushare na marafiki taarifa hii. Mimi namfurahia sana mtu anayeshare taarifa kama hizi kwa sababu na yeye ananiunga mkono mimi kusambaza hii taarifa ili tuweze kupata timu ya watu 1000. Lakini wewe unayesikiliza afu unaishia wewe mwenyewe tu na ubinafsi wako, hata ukinitafuta nikisikia una ubinafsi, nitakwambia wewe ili upate blogu lazima ufanye hiki. Ila yule ambaye anawapa taarifa wenzake anajua huyu ni mwenzangu, hata bure na kutengenezea blog, na kutengenezea bure kabisa, kwa sababu nakuona tayari na wewe upo kwenye jitihada zetu za kuondokana na umaskini. Nimezungumza sana muda mrefu, naweza nikawa nimekuboa. Samahani kidogo, hapa nilikuwa napokea simu toka Nigeria. Ni haya haya mambo ambayo nazungumza, ni network za matangazo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kijana uliosikiliza hii video mpaka hapa, najua nikiongea zaidi nitakuwa nakuboa, lakini nitafute WhatsApp tuweze kujadiliana zaidi. Mwenye comment unaweza kwa comment hapo chini, mwenye kulike utalike, basi ili mradi tu kila mtu apate hii taarifa kwamba jamani, tuliopo chuoni sasa hivi na tuliomaliza vyuo, tulioajiriwa, bado kuna fursa ya kutengeneza pesa mtandaoni kwa kutumia advertisements opportunity. Advertisements opportunity, yani fursa ya matangazo. Usihangaike tena na YouTube channel chako hicho unakitafuta subscribers, usipoteze muda, hutafanikiwa. Usihangaike na account ya Instagram unatafuta followers ili uanze kutangaza sijui, utapoteza muda. Usihangaike na account ya TikTok, account ya Twitter, account ya Facebook, unapoteza muda. Njoo WhatsApp tukuelekeze upate blog kama hii hapa, utakuja kunikumbuka. Asante sana kwa kutazama, karibu sana kwenye programu yetu.